Ni Luka sura ya 24 aya ya 36. Wafuasi wake Bwana wakashtuka, wakaona shaka, wakidhani ni roho, wakaogopa sana. Walidhani kwamba ni roho. Kwa lugha yetu ya kawaida au ya kienyeji tunasema walidhani ni mzimu. Hali hii ya kutotambulika mara moja na kupokelewa kwa mashaka na wasiwasi Bwana Yesu ilitokea kila wakati Yesu alipowatokea mitume na wafuasi wake, au ilitokea mara kadhaa. Mariamu alimdhania kuwa ni mtunza bustani. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 15. Wafuasi wa Emau walimdhania kuwa ni msafiri mwenzao asiyeonekana aliyekuwa akisafiri sanjari nao kuelekea Emau. Luka sura ya 24 aya ya 16 hadi ya 24. Mitume na wafuasi walifikiri ni roho. Luka sura ya 24 aya ya 37. Ndiyo hii injili ya leo. Walidhani wanaona roho au mzimu kwa lugha ya kienyeji. Petro akiwa anavua samaki katika bahari ya Tiberia alifikiri ni mvuvi. Alifikiri ni mvuvi mwenzao au mvuvi kama wao. Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 21 aya ya 4 na ya 7. Tunaambiwa hapo Petro alipoambiwa ni Bwana, akakimbia akajifunika vazi lake kwa sababu alikuwa uchi, akajitupa baharini. Mtume Tomaso, Injili ya Jumapili iliyopita, hakuamini alipoambiwa na wanafunzi wenzake tumemwona Bwana. Yohane sura ya 20 aya ya 25. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu Kristo mfufuka aliendelea kujifunua kwa mitume na wafuasi wake hatua kwa hatua, akawafunulia ukweli wa ufufuko wake hatua kwa hatua. Hii ni safari ya kiroho kuelekea imani ya kweli, safari ambayo kila mmoja wetu anaipitia. Sisi pia tunapitia hali za wasiwasi, mashaka, woga, hofu, kutokuwa na uhakika katika imani yetu. Mathalan, inapofika mahali pa kushuhudia imani yetu, tunajikuta tunaingia katika hali ya mashaka hapa na pale. Kwa mfano, sala zetu, kushindwa kusali au kusali nusu nusu au kwa wasiwasi au kupurukusha sala, kutozifahamu sala zetu na kutofanya juhudi za kuzifahamu sala, kutozingatia kwamba kusali ni wajibu wetu wa Kristo, si hiari. Hii inapelekea kushindwa kusali, mtu kushindwa kusali, akaweka maombi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, akaweka mahitaji yake mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana Yesu anayesema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango mtafunguliwa. Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Mtu badala ya kusali akakimbilia kuombewa. Anatoka kanisa hili anakwenda lile, anatoka kikundi hiki anakwenda kile, eti aombewe katika shida zake, aombewe katika changamoto zake za maisha. Hii inatokana na mashaka katika sala.
Mashaka katika sala yanapelekea hata kuwa na aibu ya kusali. Kakuta Mkatoliki anakuwa na aibu ya kufanya ishara ya msalaba, eti wasimuone kuwa ni Mkatoliki. Tunakumbwa pia na mashaka katika matendo ya kiimani. Kwa mashaka, kwa hofu, kwa wasiwasi, wengine wetu tunashindwa kushiriki jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunashindwa kufanya huduma mbalimbali za kanisani, usomaji masomo, uimbaji, usafi wa kanisa, ushiriki katika vyama vya kitume na kadhalika. Kushindwa huko kukisababishwa na wasiwasi, uoga, hofu na aibu isiyo na msingi. Mashaka yanaweza kumpelekea Mkristo kushindwa kutenda matendo ya huruma. Mtu akasitasita kutenda matendo ya huruma, kuwahudumia maskini, kuwahudumia wagonjwa, kutoa msaada kwa maskini na wahitaji, kwa kuogopa eti watanionaje, kwa kuwa na wasiwasi na hofu kwamba sina cha kuwapa, nitawapa nini? Au kidogo hiki nilicho nacho kitawasaidia nini? Hiyo yote ni mashaka na hofu. Hofu na mashaka vinaingilia hata maisha ya sakramenti. Wazazi kuwa na mashaka na wasiwasi kuwaleta watoto wao kwa ajili ya sakramenti ya ubatizo, kuwaleta watoto kwa ajili ya mafundisho na maandalizi kwa ajili ya sakramenti za Ekaristi na kipaimara, kwa kutoa visingizio vingi vingi tu. Mtoto anachoka akiwa shuleni kila siku. Kanisani wanakojifunzia ni mbali. Sina pesa za kulipa na kadhalika. Lakini visingizio hivyo vyote vinasababishwa na hali ya wasiwasi, hofu na mashaka. Kwa sakramenti ya ndoa tunashuhudia Wakristo wenzetu wengi, na bila shaka hata humu wamo, ambao wanasitasita kunyoosha ndoa zao zikawa za kisakramenti, wanabaki katika ndoa za majaribio, au kwa Kiswahili cha kisasa katika uchumba sugu, kwa kutoa sababu mbalimbali, visingizio mbalimbali. Bado najiandaa, bado tunajipanga, obwire tibukashemeire na mambo kama hayo. Na siku hizi mtu atasingizia, korona hii bwana, utafanyia wapi sherehe? Hayo yote yanasababishwa na hali ya mashaka na hofu tunazokuwa nazo. Hofu na mashaka vinatupeleka pabaya zaidi, vinapowapeleka wengine wetu katika imani potofu ambazo wengine wanaita imani za kijadi. Nakuta wengine kwa sababu ya hofu, huku ni Mkristo, anasali, amevaa rozari, amevaa medali, anashiriki vizuri mambo ya kanisa, lakini upande mwingine wa shilingi utakuta ana vijumba vya mizimu nyumbani kwake au nyumbani kwao. Kwa Kihaya wanasema obuju au nyaruju, na anasema chini chini kwa hofu na woga, byabagurusi, byabagurusi. Wakristo tulio wengi, hata wewe, isipokuwa mimi na huyo mwingine, kuna imani ile ya kusema tulifiwa, hatuwezi kufanya tukio lolote, kwanza tujitakase.
Kwanza tutakate, tubanze twere, tubanze tweyeze. Lakini utakuta wengine wao wa namna hiyo hawathubutu kweyeza kabla ya kuja kuipokea Ekaristi, hawathubutu hata kuijongea sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio kabla ya kupokea Ekaristi. Upande huo hawana hofu ya kwera, yaani kutakata. Lakini kwa mambo haya ya jadi, tukifanya sherehe kabla hatujatakata, sijui huyu aliyekufa atafanyaje, sijui itakuwaje. Mimi sielewi hayo mambo, mnayaelewa ninyi mnayoyaamini. Ndugu zangu, hiyo ni mifano michache ya hofu tunazokuwa nazo. Bwana Yesu Kristo mfufuka alipowatokea mitume aliwaondolea hofu, akawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Nasi leo hii ndugu zangu, Bwana Yesu Kristo anatutokea na anatuambia hivyo hivyo, amani iwe kwenu, amani iwe kwako. Bwana Yesu yuko nasi tunapokusanyika kusali pamoja, maana yeye mwenyewe amesema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo pamoja nao. Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Bwana yuko pamoja nasi, anatuambia amani iwe nanyi, amani iwe nawe, tuipokee amani yake. Bwana Yesu yuko nasi tunapolisoma, kulisikiliza na kulitafakari neno lake. Tumesomewa neno lake, sasa hivi tuko katika kutafakari neno lake. Bwana anasema amani iwe nawe, amani iwe nanyi. Yuko nasi Bwana Yesu yuko nasi tunapompokea katika sakramenti ya Ekaristi, tunapoadhimisha adhimisho la Ekaristi takatifu, ndilo adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Bwana yuko nasi sasa hivi, anasema amani iwe kwenu. Bwana Yesu yuko nasi tunapoadhimisha sakramenti, yuko nasi katika sakramenti zake. Hata tuna wimbo wetu ule tunaimba, kaa nasi katika pendo lako, kaa nasi waamini wako, kaa nasi katika pendo lako, kaa nasi waamini wako, kaa nasi wako katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako, kaa nasi katika makasisi wako, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Asanteni. Bwana, kaa nasi katika makasisi wako, kaa nasi katika sakramenti zako, kaa nasi katika Ekaristi yako. Bwana yuko nasi katika nafasi hizo, anatuambia amani iwe nanyi, kwa maana kwamba ondoeni mashaka. Ondoa mashaka yanayokuzuia kushiriki jumuiya ndogo za Kikristo. Wewe mzazi, ondoa mashaka yanayokuzuia kumpeleka mtoto kubatizwa. Ondoa mashaka yanayokuzuia kumpeleka mtoto apate mafundisho kabla ya komunyo ya kwanza, apate mafundisho kabla ya kipaimara. Wewe mtu unayeishi katika uchumba sugu au uchumba wa majaribio au ndoa ya majaribio, ondoa mashaka yanayokufanya uahirishe ahirishe kupopata sakramenti ya ndoa. Bwana anasema ondoa mashaka. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na kumshuhudia na kumwamini Kristo mfufuka, mitume waliweza kuimarika katika imani na kuweza kuhubiri habari za Yesu Kristo mfufuka.
Kama tulivyosikia kutoka somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 15 na aya ya 17 hadi ya 19. Waliweza kumhubiri Kristo kwa ushujaa, kwa ushupavu mkubwa, hata Petro akaweza kunena, sisi ni mashahidi wake, sisi tu mashahidi wake. Wapendwa, tunakumbuka Petro alivyomkana Yesu mara tatu wakati wa mateso yake Yesu. Lakini baada ya ufufuo amepata ushujaa, ameweza kunena kwa ushujaa, kwa uhakika, kwa kujiamini, akisema sisi tu mashahidi wake, tu mashahidi wa huyo Yesu Kristo mfufuka. Maana ameondolewa mashaka, ameondokana na mashaka na wasiwasi, ameamini kwamba Yesu Kristo ni mshindi kweli, amemshinda shetani, ameyashinda mauti, amelishinda giza na kuleta mwanga na kuleta maisha mapya. Ndugu zangu wapendwa, tuweze basi na sisi kunena kwa maneno na matendo yetu, sisi tu mashahidi wake Yesu Kristo mfufuka. Kwa namna gani? Ni kwa namna hizi. Tusione aibu wala woga kujulikana kama Wakristo, kujulikana kama Wakatoliki, kuwa na utambulisho wetu wa Kikatoliki. Tumetaja hapo awali baadhi ya Wakatoliki kuwa na wasiwasi au na aibu ya kufanya ishara ya msalaba mahali pa wazi. Tusione aibu. Maisha yetu ya kila siku yawe mfano kwa wengine, mfano wa sala, mfano wa matendo ya kiimani, mfano wa maisha ya kujitolea katika wajibu mbalimbali za Kikristo. Kila tunapokuwa na fursa tuseme juu ya Yesu Kristo na kwa ajili yake. Ushahidi wetu kama Wakristo, ushahidi wetu wa kumshuhudia Yesu Kristo mfufuka uonekane katika kunena ukweli na kuutetea, uonekane katika kufanya vizuri kazi zetu kwa moyo wa kuwajibika na kujituma, uonekane katika kuwa waadilifu, tukishika maadili ya kimungu ambayo tumefundishwa juu ya msingi wa maandiko matakatifu. Uonekane katika kuwatetea watu wasio na hatia, uonekane katika kuwasaidia na kuwahudumia maskini na wahitaji, uonekane katika kutenda haki kwa kila mmoja, uonekane katika kuwakosoa wanaopotoka kimaadili, uonekane katika kuwasahihisha wanaodhihaki imani ya Kikristo. Ndugu zangu, Mtume Petro anawaambia Wayahudi, najua mliyatenda haya kwa sababu ya kutokujua kwenu. Hamkujua huyo mliyekuwa mkimhukumu, mkimtesa, mkimsulubisha msalabani ni nani. Kwa sababu ya kutokujua kwenu ndiyo sababu mliyatenda hayo. Lakini sasa maadamu sisi tumepewa nguvu ya kuwahubiria na kuwafunulia huyo Yesu Kristo ni nani, basi tubuni dhambi zenu, mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa maneno haya Mtakatifu Petro anatufundisha kwamba ipo fursa ya kutubu, na fursa hiyo tuitumie, ndiyo itaturejesha katika kuwa na nguvu katika imani, ndiyo itatuweka katika hali ya kuwa na ushupavu wa kiimani.
Katika somo la pili tumesikia ni mambo gani yanayoweza kusababisha mashaka. Mtu anaposema ninamjua Mungu wala hazishiki amri zake, huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Tunapokuwa na imani ya mdomoni tu, imani haiko katika matendo, haionekani katika maisha yake ya kila siku, huyo atabaki katika hali ya mashaka, atakuwa katika hali zile za mashaka tulizoziainisha. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Yule anayelishika neno lake na akatamka anamjua Mungu, na matendo yake na maisha yake mazima yakadhihirisha kwamba anamjua Mungu, huyo hataondokana na hali ya mashaka. Na ndivyo tunavyoalikwa leo hii sisi wa Kristo kumpokea Yesu Kristo mfufuka kwa hali isiyo na mashaka. Tumjue kwamba yeye ni mshindi aliyemshinda shetani. Yeye ametuotoa katika giza na kutuingiza katika mwanga, na tuishi katika mwanga wake. Hivyo tulishike neno lake na upendo wa Mungu ukamilike ndani mwetu. Kwa jinsi hiyo tutaishinda hali ya mashaka, tutaondokana na hali ya mashaka. Mtakatifu Petro alitambua na kukiri dhambi yake, alikiri kosa lake. Kosa lake lipi? La kumkana Yesu. Hakuishia katika kulikiri tu, bali alitubu, na alipotubu dhambi yake ikafutwa, akawa Petro mpya. Kutoka Petro aliyemkana Yesu kwa sababu ya woga, mashaka na hofu, akawa Petro aliyemhubiri Yesu Kristo mfufuka kwa ushujaa na ushupavu mkubwa. Ndugu zangu wapendwa, maisha yetu wa Kristo yanaimarika au yataimarika yakibeba sura hii ya kutambua hali yetu ya dhambi na kutubu dhambi zetu. Yatupasa kila mmoja kuchukua muda mara kwa mara kufanya tafakari. Hata pale tunaposali sala za jioni kwa Kihaya, huwa kuna sehemu ile kabla ya kusali sala ya kutubu, baada ya kusali zile amri za Mungu na amri za kanisa, nasema Mungu wange bantunge neema eyo kumanya neyo kutamwa amafuga nafakara mbwenu tugebase. E Mungu, nijalie neema ya kutafakari na kuzitambua dhambi zangu nilizozitenda siku ya leo. Kisha hapo ndo tunaingia sala ya kutubu, sala ya kutamua mafu. Ni nafasi kwamba tumekuwa katika shughuli mbalimbali mchana kutwa, mmekutana na watu mbalimbali, mmeshiriki shughuli mbalimbali. Sasa katika kuhangaika huko na mikutano hiyo na watu hapa na pale, huenda hapa na pale tumetenda dhambi. Ndiyo fursa ya kutafakari. Kumbe utaratibu wetu wa kanisa umetuwekea ratiba nzuri ya kutafakari hali yetu kila siku. Tutumie vizuri nafasi hiyo kutafakari, na pale tunapojikuta tumetenda dhambi, tunaalikwa basi kutubu, kukiri dhambi zetu na kutubu mbele ya Mungu na kukamilisha kutubu kwetu kwa sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya penetensia, kufuata mfano wa Petro. Hapo ndipo tutapata ujasiri, ndipo tutapata uwezo wa kuondokana na mashaka mbalimbali, hata kuweza kusema hapana kwa mizimu, Hapana kwa mambo ya wagurusi, hapana kwa mambo ya kweyeza kwa kumaliza matanga, badala ya kweyeza kiroho, kujitakasa kiroho. Mitume hawakuishia katika kutangaza tu kwa maneno habari za Yesu Kristo mfufuka, bali walitangaza hata kwa matendo. Wao pamoja na wafuasi wote wa Bwana Yesu waliunda ile jumuiya ya Wakristo wa kwanza, ambamo kama tulivyo sikia katika somo la kwanza la Jumapili iliyopita, walishirikiana vitu vyote shirika, wakaangalia mahitaji ya wanajumuiya kiasi kwamba hakuna mwanajumuiya yeyote aliyepungukiwa. Ndugu zangu, tunaalikwa kuiga mfano huo pia wa kujali mahitaji ya wenzetu, kuondokana na ubinafsi, kwamba pamoja na kujijali kila mmoja aangalie na kujali mahitaji ya wengine, hasa wale maskini. Maskini hawako mbali na sisi, maskini tunao, au ni jirani yako, au ni mtu yuko nyumba ya pili au ya tatu kutoka kwako, ni mwanajumuiya mwenzako, ni mwanakijiji mwenzako, ni mwanadarasa mwenzako na kadhalika. Maskini hao.